Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika mwendelezo wa kuwalea watoto wetu malezi mema ni kwamba wewe kama mzazi mfundishe mwanao kuswali, na mwana hufundishwa kuswali akiwa ni mdogo. Muru wa auladakum bisalati lisab'in, fundisha mwanao swala kwa miaka 7. Usione kwamba mwana amefika miaka 7 ni bado ni mdogo, la. Mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad, mtoto afundishwe kuswali akiwa na miaka 7. Kwa nini tumfundishe mtoto miaka 7 awe ni mwenye kuswali? Kwanza, mitume wa Allah jalla jalaluhu walikuwa wakiwafundisha watoto wao kuswali. Kana yaamuru ahlahu bisalati wazakati, Nabii Allah Ibrahim akiwafundisha watu wake, watoto wake, familia yake swala na kutoa zaka. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah jalla jalaluhu mwenyewe amwambia, wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk, amrisha watu wako wa swala na wawe na subra juu ya jambo la swala. Hatukuombi riziki, sisi ndio tutakuruzuku. Sasa utapata Nabii Allah Ibrahim afundisha watoto wake swala, Bwana Mtume Muhammad afundisha familia yake swala kwa amri ya Allah jalla jalaluhu, na yeye mtumi akaja akatuambia, muru auladakum bisalati bisab'in, wafundisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7. Lengo ni nini kufundisha watoto kuswali hali ya kuwa ni wadogo? Swala ndicho chombo na kitu na wasail yenye kumkataza mtu kuwa muovu, kufanya maovu. Inna salata ya'muru, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Qur'ani yasema swala yakataza fahshai na munkar. Hali ya kuwa tutaka watoto wawe wema, basi tumewekewa kiegezo na chombo cha kukifuata ili watoto wawe wema, ni watu wafundishe kuswali, kwa sababu as-salah tanha anil fahshai wal munkar. Leo watoto ni waovu, watoto hawasikii, watoto fanya maasi. Ni kwamba wazazi tumewaacha watoto wetu, hatuwafundishi kuswali, na tulipowaacha kuswali ndio watoto wameingia katika janga la maovu la kila aina ya uovu. Kwa hivyo moja la kumfanya mwanao aepukane na munkar na fahshai na kuepukana na uovu wote ni umwamrishe uswali. Ukiinuka kitoka nyumbani kwenda msikitini, mwambie twende tuswali. Ukimwona mahali amekaa, inuka kwa swali. Sikupi kula mpaka uswali. Yamepotea mambo haya katika familia yetu, na yalipopotea malezi mema yalipotea kwa watoto wetu. Kwa hivyo tuwaregesheni malezi yaliyo mema kwa kuwafundisha watoto wetu swala, na swala ndio itakuwa ni chombo cha kuwaongoza watoto wetu kuwa wema. Asadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wa salamu alaikum wa afu minkum.